Zangu mbalimbali. Tunapiga stori nyingi na natumaini utajifunza kama vile ambavyo vingine vilipita, ukajifunza, ukafurahi. Sasa karibu kutusikiliza na kututazama. Unatupata wapi? YouTube kwa jina la Stein TV. Huko ndipo ambapo sisi tunapatikana, lakini unatupata pia kwenye mitandao ya kijamii Instagram, Facebook, Twitter, TikTok, Thread na mengineo yote. Mimi naitwa Kim Vanilla, niko na rafiki yangu leo. Ana majina mengi. Anaitwa Ahmed Abdul Fatah, kama nitakosea ataniambia, Ali, lakini pia anaitwa Chinko Nyeri, Chicharito, Chikala, na Cappuccino na mengineo mengi ambayo wengine mnamfahamu huko. Ni mtu mkubwa, mkubwa sana kwenye hii serikali yetu jamani. Tunataka kupiga stori nyingi. Lakini pia ni mwenyekiti wa UVCCM tawi la Kwandobe na ni mjumbe wa serikali za mtaa CCM kupitia chama cha CCM. Yes. Karibu sana rafiki yangu.
Asante sana.
Mambo vipi?
Salama, habari?
Uko cool sana bwana, changamke. Sijui kama nilitamka vizuri jina lako.
Hapana. Yes, umepatia. Naitwa Muhammad Abdul Fatah Ali.
Hilo la katikati hilo ndio lilikuwa linanichanganya.
Abdul Fatah. Umepatia lakini.
Thanks so much. Sasa tuna mengi ya kupiga story na wewe, nikasema hapana, hii lazima tukutane na rafiki yetu tuzungumze vitu vingi sana kuhusiana na maisha tu ya kweli ambayo tunayaishi. Nikisema maisha ya kweli utakuwa unanielewa, kwa sababu sisi sote tumetoka
Sahihi.
kule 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 Manzese, Tandale, wapi wapi hivyo, yani huko ndo tunaelewa namna ambavyo maisha yanakwenda.
Kawe.
Natamani kujua kwenye hivi vyeo ambavyo umeniambia na nimevipresent hapa kwamba wewe ni fulani fulani fulani, unafanya nini? Majukumu yako ni nini kwa mtu ambaye hafahamu? Mimi pia sifahamu, natamani kufahamu.
Okay. Labda nianze kupitia chama kwanza.
Yes, yes.
Maana Chama cha Mapinduzi pia ndo kimefanya mimi nikawa mjumbe wa serikali ya mtaa.
Okay.
Kupitia Chama cha Mapinduzi mimi ni mwenyekiti wa UVCCM.
Naambiwa usogelee mic tena.
Hakuna tatizo.
Okay.
Mimi ni mwenyekiti wa UVCCM,
Haya.
lakini pia ni mjumbe wa serikali ya mtaa kama ulivyosema awali. Sahihi. Majukumu yangu kama mwenyekiti wa UVCCM, kwanza kabisa ni kuhakikisha na kuwa mlinzi wa Chama cha Mapinduzi, kuhakikisha nakilinda chama changu.
Okay. Naambiwa tena usogelee mic. Nafikiri usogeze kiti kabisa kisogelee meza. Si ndio?
Kuna shida.
Hapo vipi? Okay.
Napaswa kuhakikisha Chama cha Mapinduzi kinakuwa salama, lakini pia wazee pamoja na mali za chama. Kwa hiyo ninaposema mimi ni mwenyekiti wa UVCCM tawi la Kwandobe, namaanisha ni mwenyekiti wa vijana wa Chama cha Mapinduzi waliokuwa kwenye mtaa wa Ukwamani, lakini tawi la Kwandobe.
Okay.
Maana kata yetu ya Kawe ina mitaa minne, lakini pia kila mtaa una matawi.
Oh.
Yes.
Hiyo sijai kujua, huwezi amini na nimezaliwa Kawe. Mimi ninachojua ni serikali ya mtaa tu mwenzio.
Kwa hiyo ule ule mtaa ule, kama mimi ni Ukwamani, mwenyekiti wangu ni Hamisi Rashid Chilemba.
Na.
Kwa hiyo Hamisi Rashid Chilemba yupo chini ya matawi 12 ambayo hayo yote yalihusika kwenda kumchagua yeye au kuto kumchagua yeye kwenye uchaguzi wa serikali ya mtaa. Hivyo kwa nafasi yangu ya Chama cha Mapinduzi, napaswa kuhakikisha wazee wa Chama cha Mapinduzi na mali za chama zinakuwa salama.
Okay. Kijana mwenzetu huyo.
Sahihi kabisa.
Okay.
Hayo ni majukumu ya cheo changu cha mwenyekiti UVCCM tawi.
Cha mwenyekiti UVCCM. Yeah.
Lakini ofisi ya serikali ya mtaa, mimi ni mjumbe. Nafikiri ndo mjumbe mdogo tuseme kwa kata yetu ya Kawe.
Mwenye umri mdogo.
Yes.
Ilishawahi kutokea before?
Sijajua, lakini kwa sasa
Unajisikiaje?
Nimefurahi tu kwa sababu watu
Watu wamekuamini, wamekupa nafasi.
ni kweli. Lakini pia kwa udogo wangu mpaka nikawa mjumbe, ina maana walionichagua sio wote ni wadogo. Wapo pia wakubwa, wadogo na wa saizi ya kati.
Lika tofauti tofauti.
Wallah, walikuja kunichagua.
Uliwalisha nini mpaka wakasema hapana bwana, sisi tunaipeleka kwa mtu fulani?
Hapana. Unajua mpaka tunakuwa tunaaminiwa au unaaminiwa kwenye mtaa unaotokea. Sio mtaa, hata kata, jimbo, wilaya, mkoa, na ikifikia hatua pia ukaaminiwa na nchi kama alivyoaminiwa Daktari Samia Suluhu Hassan.
Yeah.
Ina maana kuna watu waliamini kuna kitu unaweza ukafanya au kuna sehemu unaweza ukawafikisha basi wakapata kile wanachokihitaji.
Okay.
Kwa mimi nafikiri kwanza haikuwa kazi ndogo kwa maisha ya ukweli kama tunavyosema.
Haikuwa kazi ndogo.
Sio ndogo kabisa.
Kwenye hiyo nafasi wakati unagombea, uligombea right? Au ulichaguliwa?
Yes, lazima. No, ni lazima ugombee kwanza kura za ndani ya chama chako.
Unagombea.
Ina maana ICT wana kura za maoni ya ndani, na ni CUF wana kura za maoni ya ndani, Chadema wana kura za maoni ya ndani, hawa Chauma pia vile vile wana kura za maoni ya ndani, kwa sababu ndani ya chama tupo wengi.
Okay.
Lazima tutoe wawakilishi wetu wakapambane na vyama pinzani.
Yeah.
Sasa kwa nilianza kugombea ndani ya chama changu ambacho ndo chama tawala, Chama cha Mapinduzi.
Inabidi uwe na ujasiri sana.
Kwa hiyo alhamdulillah nilifanikiwa.
Natamani kujua kwenye hiyo nafasi ambayo ulikuwa umeshaanza kugombea, umethubutu kufanya, kulikuwa kuna watu wa lika gani, lika gani, lika gani ambao walikuwa wanaiwania hiyo nafasi?
Wengi na nafasi ya wenyekiti wa serikali ya mtaa ya Ukwamani walijaza fomu watu wa 3 mpaka 4 kama sintokuwa nimekosea.
Hapo kuna mtu mzima,
Kuna mtu mzima, mtu wa makamo wametofautiana.
yani umri wa kijana.
Kuna kijana au ni nafasi ya uwenyekiti.
Ukapatikana wewe.
Lakini kwa nafasi ya sisi wajumbe tulijaza fomu watu 21,
Haikuwa kazi rahisi.
wa mama kwa wadada, wa kaka kwa wababa.
Ilikupa ugumu kiasi gani kupita mtaani kuzungumza na raia wako? Bwana jamani, mimi naweka nia kwenye hii nafasi, naombeni mnichague. Majibu yalikuwa ni ya tofauti kiasi gani? Yaani watu walikuwa wanakujibu nini kila mmoja kwa nafasi yake?
Sasa labda nikwambie tu kiukweli. Kwa upande wangu kwanza haikuwa rahisi kwa sababu sio tu kupita mtaani. Before ya kuja kukuomba kura wewe ambaye ni mtu wa labda ICT, wa Chadema, maana baada ya kupata au kupita kwenye kura za ndani ya chama, tunaposimamishwa sasa ndio inabidi niende nikakuombeni ninyi nyote, wa CUF, wa Chadema, wa nini Chauma na vyama vingine.
Bwana we.
Lakini sasa mtihani unakuwa ndani ya chama. Nje ya chama unakuwa una backup nyuma. Kuna watu pia watakusema bwana ni chama chetu na huyu ni wa kwetu, tunaenda kupambana kama chama.
Wanaona. Na huyu ni wa kwetu, nafasi fulani.
Sasa ndani ya chama.
Uko mwenyewe. Hongera sana kwanza kwa nafasi zote mbili, watu wamekuamini, wamekupa majukumu yote mawili. Sio kitu rahisi ujue. Hongera sana. Haya, umo kwenye huo mtungi wa rangi ya kioo. Tuna maswali mengi sana, lakini unaweza ukaanza na yako katika tofauti tofauti, yani katika engo tofauti tofauti. Tuna siasa humo kwa sababu wewe pia ni mwanasiasa, lakini pia kuna maswali ya kawaida kabisa. Unaweza ukachukua moja moja kwa sababu hayako kwenye mpangilio, kwa hiyo kila moja itakuwa la namna yake. Chukua moja, unafungua, unatusomea, alafu unatujibu.
Waislamu tunasema bismillah.
Mimi natakiwa kusemaje?
Wewe
Amin.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah. Ah, jamani.
Niseme kwa nguvu.
Yes.
Ni kweli wanaume wanapenda wanawake wasiowaweza level, kwenye mabano level.
Kwenye level yani. Hii level yako hii au unang'ang'ana tu?
Sahihi. Okay, ngoja nilisome tena. Ni kweli wanaume wanapenda wanawake wasio level yao, ina maana. Yaani nimelielewa kwamba huyu sio wa kwangu, lakini nafikiri naweza kuwa naye.
Level zao.
Nimelielewa swali.
Okay.
Ndio, ruksa kulijibu.
Yeah.
Okay. Sasa nisisemee watu.
Jisemee wewe.
Wallah.
Chinko bwana. Okay.
Mimi nafikiri kwa mimi binafsi napenda mwanamke ambaye nipo level naye sawa.
Okay. Hutaki shida wewe.
Hapana.
Hutaki mateso kabisa.
Mimi bana napenda mwanamke ambaye nipo level naye sawa. Kwa sababu
Yeah, sababu gani labda kama tunatakiwa tufahamu?
sisi vijana wengi tunaamini tukimpata mwanamke ambaye ametupita level, bi maana ya labda kipato au muonekano kama unavyosema appearance, labda umaarufu, ustar vile, kwamba nitafeel huyu akiwa kwangu.
Appearance.
Wengi wanapenda kwa sababu na wao wanapenda waonekane. Lakini sio kila mtu anapenda yeye kuonekana. Mwingine anapenda wewe uone tu, sio yeye anapenda aonekane.
Wewe uone uvimbe, yani inabidi uone mimi ninamiliki bebe kali, si ndio?
Sasa kuna watu wanapenda waonekane,
Na mimi nimo.
lakini kuna watu hao hawapendi waonekane.
Show off, waone.
Ila wewe utaona tu, kwa sababu tunayaacha maisha yaseme, ndio ukweli wa maisha. Na nafikiri tukiacha maisha yaseme, tutaona tunatakiwa tutafute watu wenye level sawa sawa na sisi.
Kila mtu apambane na level yake.
Sahihi kabisa.
Okay, unaweza ukachukua swali lingine.
Hakuna tatizo.
Yeah.
Bismillah tena.
Again.
Hakuna tatizo.
Tusome kwa nguvu tusikie.
Hili swali rafiki sana.
Okay.
Mtu akikuomba pesa unampatia kwa sababu zipi? Au ni lazima akupe sababu za kuomba pesa? Sisi binadamu au watu wengi sana mara nyingi tunakuwa tunakosea. Nafikiri, lakini sithibitishi kama tunakuwa tunakosea, ila kwa mimi nafikiri wengi tunakosea. Kwa sababu maana ya kuomba ina maana mimi sijabarikiwa au sina kwa wakati huu. Na lakini pia tumeambiwa ukitoa utoe kwa siri.
Naongezewa. Okay.
Ukiacha tukuongezea hata ile sadaka.
Inabidi utoe itoke ndani, lakini pia sio matangazo.
Kama mimi tuseme, wewe unaweza ukawa siku yako ya kusherehekea kuwepo kwako kwa duniani, birthday yako tuseme, unaweza ukakata keki na friends vile, mkafanya party, mkaenjoy vile. Lakini kuna watu wale wa aina yetu, pakikucha inshallah baada ya swala subuhi tutakwenda hospitali, labda tutawapitia wagonjwa kuwapa machungwa au mikate.
Na wenye mahitaji ya.
Baada ya hapo tukirudi kwenye maisha ya ukweli sasa, nitakutana na wewe Madam Kathy, nitakwambia bana, vipi twende tukapate supu, lakini bila kukwambia kama mimi nina furaha. Furaha yangu sio lazima wewe pia uwe na furaha nayo. Hapo ndo tunapokuwa tunakosea.
Okay.
Furaha yangu mimi Sio lazima iwe furaha yako wewe. Kuna muda wewe unatakiwa ufurahi, wakati huo huo mimi nina huzuni.
Yeah.
Lakini pia huzuni wangu usikufanye wewe ukahuzunika.
Na ndo maisha.
Ya ukweli lakini.
Ehe, ehe.
Sasa sisi tuna fake, ndio maana ukisema hapa sasa hivi leo nimezaliwa, mimi naanza kufurahi naimba, kumbe naanza kusema leo umezaliwa. Okay, sawa.
Hongera.
Hongera kwa kuzaliwa.
Umemaliza.
Nikafocus na masuala yangu, lakini baadaye nikawa na furaha. Muda haujaisha na huyu aliniambia leo amezaliwa. Tena inaweza ikawa baada ya dakika 40, nusu saa, saa, masaa mawili.
Kweli.
Sasa nikawa na furaha ile ya ukweli. Kwa hata mtu anapokuomba pesa, kama kweli wewe unampa, hamna sababu ya kujua yeye anakwenda kufanya nini.
Okay.
Wengi wanahofia na kusema ataenda kulewa, au nikimpa atakwenda kulipa deni ambalo alikopa kwa shida zake, au nitamzidishia kipato, tupo sawa sawa huyu na mimi, nikimpa na hichi yeye atakuwa na nyingi. No, kumbe yeye anataka kuwa na nyingi ili aende akamtibu mama yake. Yeye anataka awe na nyingi ili akamlipia ada mtoto wake, lakini bila kukwambia kwa nini anayo alafu akuombe.
Kwa unataka kuniambia kwamba mimi nikija kuomba pesa kwako sitakiwi nije, unajua mjomba wangu kapanda juu ya bati kagoma kushuka, sijui mama sijui kameza jembe, sijui mtoto wangu sijui kabidukia wapi wapi.
Haipaswi. Haina sababu.
Haina haja. Chinko, nina shida na shilingi 20,000 rafiki yangu.
Haina sababu. Nimekwama.
Hapo itoshe, yani hapo tu.
Kusema tu nimekwama na shida na shilingi 20,000.
Yes.
Mimi natakiwa nijue wewe umekwama.
Kwanza mpaka nimekuja, ujue naamini unacho.
Kama
Kwani sijaona watu wengine?
sahihi kabisa.
Lakini pia nimeona wewe uko friendly sana, unaweza kusikiliza shida yangu.
Sahihi kabisa. Na ndo maana ukitaka kuona watu wa aina hiyo ni yule mtu ambaye anamwambia mtu, wewe unakumbuka kuna siku ushawahi kuona ulikuja ukaniambia mwanao anaumwa nikakupa pesa. Sasa kuna sababu gani ya wewe kwenda kuomba msaada kwa mtu ambaye amekusaidia aje aseme baadaye nilikusaidia?
Na anakukumbusha au anazungumza kwa watu alikuja.
Ina maana umlipe sasa,
Yes. Au akija na shida yake na yeye hutakiwi kupinga.
si ndivyo? Mimi nafikiri kama umekwama, unaunguliwa na nyumba, labda una tatizo, kuna kukwama, kuna tatizo, si ndivyo? Unaunguliwa na nyumba, hutokuja kuniomba pesa, utaniomba namba ya fire, utaniomba maji. Sasa mpaka umekuja umesema na shida, ndugu yangu niadhime 10,000. Ina maana wewe una shida na ile 10,000.
Yaani
Sasa si ajabu ile 10,000 kuna changamoto imefikia hatua wewe na mke wako ndani mnataka sasa ndo mvunje ndoa kwa sababu ya shilingi 10,000 tu.
Ah, maisha hapana, aibu.
Pia useme kuna sababu zipo. Mtu atakuuliza hela nyingi sana, atasema kwa sababu gani?
Hiyo hela nyingi sana ya nini?
Kwa hiyo anaweza akawa hana akakushauri, hiyo tukifanya hivi tunaweza tusitumie pesa, kwa sababu kuna time pesa pia haitumiki.
Ama kama ni swala la sheria utasikia nina ndugu yangu anaweza akatusaidia.
Wallah.
Simu inaita, tatizo linakuwa solved.
Hata dawa anaweza akasema bana, pale Nakumatt mimi na ndugu na kiete sijui, kwa hiyo nenda pale.
Yeah. Simu moja, bwana anakuja mtu fulani.
Wallah, unaenda shamba hapo.
Mi nitajua na fix vipi hata kama sio leo.
Ni hospitali ya serikali, lakini yeye ana mtu, yule mtu atatoa hela yake ataweka pale, alafu huyu atampa huyu, lakini bila kufahamu.
Yeah. Watu wana connection bwana.
Sahihi.
Mpenzi akiomba pesa sasa inatakiwa ujue yani unaenda kufanyia nini, ya nini.
Mpenzi wa kwangu mimi,
Inabidi atoe sababu. Yes.
mke au mpenzi,
Mpenzi, mke, whatever.
mimi nafikiri turudi pale pale. Kama mtu ameomba na unacho,
Mpe.
mpe tu, kwa sababu kama unacho umpe, na kama huna pia mwambie pia vile vile sina.
Achana na maswali mengi. Sina. Kama unaweza kumwahidi, muahidi.
Sasa mpe ahadi, lakini inna ahada kana masura kwa Waislamu, ukiahidi utekeleze.
Yeah. Okay. Maana yake nini? Oh.
Kwa hiyo usije ukaahidi alafu ukashindwa baadaye sasa
Na ahadi zinazuia riziki za watu wengi sana.
sana, kwa sababu yule ulomwahidi anakuwa akija ananungunika, aliniahidi lakini anashindwa kunitekelezea. Na wewe kweli kumbe umekwama. Sasa kwa nini uahidi na wewe huna mpango? Labda unaweza ukaahidi ukasema mwisho wa mwezi napata mshahara, ni kitu ambacho wewe utapata, labda ufe, na hata ukifa itatoka kwa familia yako.
Yeah.
Lakini sasa hufanyi kazi, huna access yote ya wewe kupata pesa. Unamwambia mtu njoo kesho kutwa nitakupa pesa. Wewe unapata.
Tafuta ugomvi.
Kwa mke wako akikuomba pesa au mpenzi wako akikuomba pesa, unayo na mnashirikiana. Kuna hawa wanaomba omba tu, wanaomba ile, unajua huyu anaomba tu.
Nyie mnaomba omba, mmesikia?
Yani wapo tu watu kazi yao.
Randomly tu mtu anakuja naomba hela.
Sikakaa tu hivi na rafiki zake watatu wawili.
Unanipa unipi? Ngoja uone.
Mimi pia nikimpigia ngoja uone, wana majina yao, ba mpenzi, sijui nani, ba mtu, wana majina mengi mengi wanatupa. Sasa
Ulisha kusikia ukitwa hivyo ba mpenzi?
marufuku, wanajua na wananisikia kama walipo huko, wanajua mimi hawaniiti Mohamed, mimi siitwi hivyo, Chinko.
Marufuku tena? Ah. Okay. Wewe unataka uitwe nani? Ai, saba mpenzi. Ni majina fulani hivi lakini ya kunogesha penzi.
Ya kutengeneza mazingira, anakuita hivi
Sio kunogesha penzi, kutengeneza mazingira ya kuombwa hela.
kijora 7,000 8, hela zao hazina kichwa wala miguu, wanazo nyingi, wanaomba hela sio za ku. Ndio maana kuna watu wanataka sababu za kuombwa hela kwa sababu ya aina ya watu wanaoishi nao.
Oh.
Ndio maana anasema nikupe hela kwa nini?
Sasa nimekuelewa. Kwa nini unaenda kufanyia nini?
Kwa sababu anajua ulimuomba jana na ndani chakula kipo, maji yapo, una mavazi, hamna msiba, hamna mgonjwa, ya nini pesa?
We nini? Sio kujua Chinko kama ni comedian. Eti hamna msiba.
Ni comedian tena?
Una hiyo kitu. Anyway, tuendelee na swali lingine.
Nichukue tena
Yeah. Mpaka viishe vyote vyako hivyo bosi.
yote haya?
Hey.
Ala, mimi nikajua kuna wengine.
Ukichoka utaniambia tuishie katikati.
Siwezi kuchoka, umri unaruhusu. Ni yupi anaweza kufa kwa ajili yake?
Okay.
Ni yupi unaweza kufa kwa ajili yake?
Unaweza kufa.
No. Sio swali gumu sana lakini.
Okay.
Ila tu aliyouliza ili swali ni wewe ndio umeandika.
Mimi, yeah.
Unaufikiri.
Kweli. Thank you.
Inaonekana unasafiri kifikra.
Thank you.
Mimi naweza kufa kwa sababu ya Mungu.
Sio mama, sio baba, sio mke, sio mtoto.
Hapana.
Allah.
Allah ndo naweza nikafa. Yupo pacha wangu nampenda sana.
Tupo moja.
Akitoka yeye nafuata mimi Nasra.
Pacha kabisa. Okay.
Lakini pia siwezi kufa kwa sababu yake, na ndo nampenda sana huyo kuliko binti yangu Zeana.
Ronnie.
Sasa siwezi kufa kwa sababu ya mtu nampenda sana. Nakufa kwa sababu ya Allah. Sio mwanamke, sio bosi, sio madai nadaiwa, sijui, yani hakuna sababu itanifanya mimi nikasema sasa nakwenda kufa.
You can't. Ufie juu ya mtu.
Hapana, sifanyi. Ningefanya kwa watu wawili mpaka watatu. Na hao watu pia vile vile wote ni ndugu zangu tu.
Okay.
Ila pia siwezi kufanya kwa hao watu pamoja na mapenzi ya dhati kweli nao. Lakini kwa sababu ya Mungu nitaweza. Kwa sababu Mungu ndo amepanga kufa sasa.
Shukran. Okay.
Ndio.
Tuendelee mpaka viishe.
Shukrani. Bismillah. Hapa ni nini unapenda kuhusiana na nchi yetu ya Tanzania?
Yeah.
Tanzania bana, napenda vitu vingi sana. Labda niseme sisa kimoja.
Vyovyote utakavyoona. Vitakavyokupendeza.
Kwanza napenda tu hii amani iliyokuwepo. Kwanza, lakini kwa sababu kama umetembea kidogo, kuna baadhi ya nchi ukitoka hapa ofisini kwako mpaka kufika barabarani, kama ni mtembezi wa miguu utakutana na polisi, watakusearch, watakuomba ID yako, tukutambue, hauna shida, wanakuacha.
Na ukute jana pia ulikutana nao wakakuomba ID hivyo hivyo.
Baada ya hapo utakutana na mwingine tena mbele.
Everywhere.
Wallah, yani tutambuane.
Wamejaa yani.
Sisi hiyo hatuna, na pamoja hatuna, Pia vile vile hatuzuriani. Maana wanafanya vile wale kwa sababu labda kuna madhara, mpaka ikafikia stage wakasema sasa tukikutana na mtu hatumuelewi au tunamuelewa haijalishi.
Inabidi asimame ajibu tunachomuuliza.
Lakini sisi tukipishana na Malawi umuulizi, ukipishana sijui na mtu kutoka Zambia umuulizi, Mkenya wapi.
Na huwa tunafahamika. Unajua mtu mgeni anafahamika, eh?
Unajua huyu Malawi, tuseme wa Malawi ni wengi wapo kwetu.
Kabisa huyu ni Mmalawi, lakini aka huna shida naye. Yeah. Wengi sana.
Lakini pia tunafanya bidhaa pamoja.
Wakati mwingine mpaka salamu zao tunazijua.
Na hatuambii.
Watandala, watandala uli hivyo yani tunaishi.
Na wala hatuambii nipishe hapa. Mimi natakiwa nipate huduma alafu wewe utafata.
Sogea. Utafuata wewe, ubaguzi hakuna.
Tena wewe ndo unamsaidia kwa yule Mtanzania mwenzako wa dukani akiwa anataka mdhulumu.
Hebu mpatie kwanza.
Au usimfanyie hivyo bwana, bei si hii hivyo yani. Kwa ile love tuliokuwa nayo tu kwa umoja wetu,
Tuna love, tuna amani.
ukiweka amani na amani sasa ili iwepo lazima love iwepo.
Iwepo.
Sasa kutakuwa kuna amani love hamna.
Hakuna. Utakuwa ni unafiki.
Sasa kwanza hii amani, lakini pili ukarimu wa sisi sote. Sisi sote ni wakarimu, ila tupo baadhi yetu au baadhi ya watu wanaojitoa ule ukarimu au ufahamu, hawakosekani.
Wapo. Penye mengi, penye wengi pana mengi.
Walikuwepo tangu Yesu yupo, walikuwepo Mtume Muhammad, walikuwepo na wapo na wataendelea kuwepo, wapo.
Enzi na enzi.
Kwa hiyo mimi nafikiri chengine kwa Tanzania, ukitoa amani, upendo ambao sisi tunao, namna ambavyo sisi tunaishi ni tofauti sana. Wewe unaweza ukawa na pesa ukafika dukani ukasema naomba unipe mkate, na pesa umetoa. Lakini kuna sehemu mtu akifika anasema nipe, nataka, yani
Nataka, nipe, lete, amri.
sijui unanielewa. Yani wao sasa ndo tunarudi kule kule, wale hawana ile love, kwa sababu hata we mama yako anapaswa kukupa pesa ya shule, lakini ukifika unamwambia mama.
Naomba pesa ya shule.
Sasa mama yako wewe unamuomba, mama unamuomba, mama si anapaswa akupe, lakini wewe unasemaje?
Mama naomba chakula. Na ni wajibu wake. Naomba.
Kwani useme mama nipe hela ya shule, muda umefika, na hii time ilofika mama sina muda wa kupoteza, naomba hela haraka haraka.
Tuna ukarimu. Niondoke. Still unamwamsha mama, naomba hela niende shule.
Lakini na hujafundishwa kumwambia mama naomba hela. Ulimuona dada, ulimuona mtoto wa jirani,
By nature unakuwa unaona inakujenga.
mama anasema wakati sisi tunaenda shule tulikuwa hatupewi kitu. Kwa hiyo ukienda kwa mama
Huku anatoa yani alipoiweka huko huko anakupa.
lakini ukienda kwa mama kesho kutwa, leo kakupa, kesho kutwa ukienda akikwambia hana, unakumbuka alisema wakati wao wanaenda walikuwa hawapewi.
Yeah. Wanatembea mpaka peku.
Sisi shule yenyewe mnasoma hapa tu.
Unaomba hela ya kula, si mchana urudi uje ule. Tuliosoma huko Amani, kawe B, kawe A, Tumaini, tafrani.
Kawe Tumaini, tuna Mirambo.
Yeah.
Kwa hiyo haya maisha haya ya Kitanzania tu huwezi kufananisha labda na ya watu wa Kenya, Uganda. Kwa sisi tuna vitu vingi yani vya kuweza mimi kusema baraka tosha yani.
Tumebarikiwa. Yeah.
Lakini pia vile vile unaweza usione kama ni baraka. Kwa sababu ili ujue kama umebarikiwa iondoke ile baraka.
Ndio utaona. Alafu pengine kuna watu wa nje na Tanzania wanauona huu tofauti ambao tuko nao sisi na wao. Wanaiona hiyo baraka. Wanaona kabisa kama wako tofauti kidogo.
Neema hii neema hii. Sasa hii walishaikuwa nayo hata Libya. Na neema ikija kwa wingi kifululiza inafikia hatua kwa Waislamu wanasema unakufuru. Hata wewe kuna time hela zikiwa nyingi unaweza ukaamua kuna siku hamna chochote, ukafika tu mtu akakufurahia, ukafungua wallet ukampa.
Chai Dubai, lunchi wewe tafrani.
Si unanielewa? Kuna ile kufanya unafanya kwa sababu ngoja nifanye, ni muda na nacho, kwa nini nijinyime?
Nakuelewa.
Lakini kuna ile sasa naenda leo, naenda kesho kutwa, yani sisi ambao hatuna au wenzio ambao hawana waone wewe unafanya. Kwa Tanzania tuna vitu vingi sana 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 vya kuweza kuvisemea, lakini pia vile vile nikuulize wewe labda
Maswali yamehamia kwangu. Okay, uniulize.
Mama Samia aliyoyafanya ni makubwa, ni makubwa, ni makubwa, ni makubwa.
Kusema tuyaelezee, tutakuwa sasa tutakuwa tunampamba, au vijana sasa hivi wanasema tutakuwa tunamnadi.
Hatumalizi leo kwanza. Hiyo ni makala.
Sasa hapa hatupo kwa kumnadi.
Na
Hapa tupo kwenye kusema aliyoyafanya Mheshimiwa Rais.
kinalo, yes, linaloonekana.
Mheshimiwa Rais ameyafanya makubwa na mengi.
Kweli.
Nitoshe kusema tu alipoacha Magufuli, Mheshimiwa Rais aliyetangulia mbele za haki, Mama Samia Suluhu Hassan ameendeleza utaratibu vile vile.
Yeah.
Kwa tumpe tena sasa kama tutakuwa tumeridhika sote, lakini kama nilivyoridhika mimi, ili aweze kwenda kututumikia tena,
Apewe tena. Akamilishe yale ambayo hayajakamilishwa na ya kwake pia.
haje na ya kwake sasa. Kwa nafikiri aliyoyafanya ni mengi na hayapaswi kuelezewa, yanapaswa kuonyeshwa.
Okay.
Unatakiwa umwambie mtu angalia kile, angalia kile, angalia kile, angalia kile. Usiseme tu, muonyeshe. Ataona pia ni
Alafu ubongo wake utatafakari ni nini ameona. Atachagua pia.
za kuambiwa.
Unachanganya na zako. Tuendelee.
Ni msala gani uliwahi kukutana nao kwenye maisha yako utawahi?
Unacheka? I know hapo tutakaa sana kwa sababu kuna story.
Allahu Akbar. Sasa mimi kwa sababu ni kijana, misala mimi ni mingi sana.
Msala ambao utakaosahau. Ndio, si ndio nikasema hapo tutakaa sana.
Lakini kwa sababu nilikuwa ni kijana,
Way back.
lakini nilikuwa na mambo ya ujana nyuma.
Na hatuwezi kulaumu pia.
Wala sipaswi kulaumiwa kwa sababu kila mtu alishapita,
Na kila mtu ana ya kwake ambayo hataki kulaumiwa.
ana uchizi wake.
Yes.
Mi bana, changamoto nimekutana nazo nyingi sana. Lakini ukisema ambao sintoweza kuisahau, sasa sijajua changamoto inayotokana na nini labda.
Msala wote ulienda sehemu fulani ikaweje, ukafanya hivi, ukafanya vile, hivyo yani.
Mimi labda nikupe msala ambao ulishawahi kutokea, nafikiri pale Kawe kuna sehemu moja panaitwa kwa Mama Kesi pale.
Yeah.
Kabla ya kufika kwa Mama Kesi kuna kijiwe kimoja cha bodaboda pale, lakini before ilikuwa zinapaki hizo bodaboda nafikiri, lakini moja mbili.
Hakukuwa na boda boda.
Sasa hivi ni kijiwe kikubwa kidogo. Sisi tulikuwa tuna kiduka chetu kinaitwa Three Corner, Three Ways hapo.
Three Corner. Hey, tumezaliwa huko jamani.
Mtaani kwetu kabisa. Pale Three Corner pale kuna siku tulikuwa na washikaji marafiki wanangu mimi ambao wanatoka sasa mtaani, kipindi hicho ndo tunajiita vijana sasa. Maana sasa hivi pia ni vijana, lakini kuna time ukitukuta tunasema aba ameshakuwa mzee.
Tushapita huko.
Nimekuwa mzee, lakini sio nimekuwa mzee kiumri, nimekuwa mzee kimaarifa tu. Maarifa yangu yamekuwa yamesogea kidogo.
Hekima, maarifa,
Sisemi yamekuwa makubwa au najiona nina maarifa, lakini naona kuna vitu sifanyi.
Yeah.
Na kuna vitu naweza kufanya. Basi bana, sisi tulikuwa pale Three Ways pale kidukani tumechill, watu wengi tu, washikaji nini. Ndo sehemu yetu, ndo location ambayo sisi tukiwa watoto wa mtaani tunasema hapa tunakutana. Anayecheza mpira, anayeimba mziki, anayedance, yani anayesoma madrasa, tutakutana pale.
Ni vibe tu.
Wallah, wewe unakunywa pombe, huyu hanywi, huyu yeye anaswali, huyu aswali, akitoka kwenye ibada atakuja hapa. Yani hapo ndo tutakutana sisi sasa. Basi bana, kuna siku tulikaa pale tukawa tumefanya fanya mambo yetu ya ujana, story, wakunywa walikuwa wanakunywa pale, enjoyment pale. Baadaye sasa wakati wa kuondoka ndo ikatokea changamoto.
What the issue?
Na hiyo changamoto ilitokea kwa sababu ya bodaboda. Kuna bodaboda mmoja na yeye anapaki pia Kawe, Oilcom, opposite na Oilcom. Kijiwe chao kinaitwa Mayfair. Yule bodaboda alikuwa anatokea nyuma yetu.
Sisi tushatoka kwenye kikao sasa, tushavunja kikao,
Kikao cha vijana.
tunaenda nyumbani sasa.
Yeah.
Kutoka Three Ways kwenda Al-Qaeda, ina maana huku Three Ways ni downstairs, alafu Al-Qaeda juu, si unajua? Kwa hiyo lazima mpande kilima hivi.
Yeah.
Njiani yule bodaboda akampush
Mmoja wenu.
mmoja kati ya sisi tuliokuwa tunapanda kile kilima kuelekea nyumbani. Alimpush kwa bahati mbaya, ukweli kabisa, maisha ya ukweli kama tunavyosema.
Yeah.
Alimpush kwa bahati mbaya kwenye kiwiko cha mkono, na alimpush na ile steering ya nini ya bodaboda.
Kiwiko cha mkono.
Mbele akasimama baada ya kumpush. Yaani baada ya kumpush hakusimama kwanza. Alitaka aendelee, tukamwambia we vipi bana wewe?
Akasema akaona
Akasimama akasema nyinyi hamuoni kama hapa barabarani?
Okay.
Basi pale ndo ikawa msala huo unaosema.
Pikipiki haikuwa na honi.
Anayo bodaboda wengi, si unajua tena wanawahi kuliko muda.
Oh, yeah.
Basi yule bwana baada ya kumpushi mmoja kati yetu, tena yule ndugu yangu naomba nimtaje kwa jina popote alipo kwa sababu ni muda mrefu kidogo,
Wewe subiri kwanza. Sio kilasi.
Yusuf Londa.
Yusuf.
Yusuf, tena jambo lilitokea nafikiri karibu na Mama Tuda hapa kwenu pale.
Ah. Kiliumana, kiliumana.
Sasa bana, baada ya kutupush na kusimama kusema muoni kama hapa ni barabarani, wa kwanza nilikuwa mimi kutaka kumuonyesha kwamba kuna barabara na njia.
Wewe ndio. Yes.
Barabara na njia ni vitu viwili tofauti. Sasa yule bwana yeye alikuwa hajui maana ya njia na barabara. Ndio maana alisema hamuoni kama hapa ni barabarani.
And of course ile ni njia, sio barabara. Barabara ziko huko juu.
Sheria ya njia inasemaje? Anayetumia chombo cha moto amwangalie mtembea kwa miguu.
Ndio.
Kwa sasa hata kama tungekuwa tunanyata
Na mtaa wetu una watoto wengi, wengi. Wazazi wetu hawatumii uzazi wa mpango.
wallah. Na jambo lilitokea kwenu pale.
Okay.
Unanielewa vizuri? Yule bwana ikabidi sasa mimi nimsogelee kumwambia unasemaje? Hapa ni barabarani. Yaani wakati natahamaki sasa nasema si ndio vijana tunarudi nyumbani, kikao kimevunjwa.
Wakati huo mshapendeza tayari kichwani. Ai, utamwambia nini Chinko? Unaleta ubabe kwao.
Mwenyezi Mungu anusuru. Kwa sababu yule bwana mimi nilikuwa wa kwanza kweli kumface yule. Na yeye alivyoona anakuja akajua kabisa huyu haji kawaida, anakuja akiwa ana hasira. Kwa hata yeye pia alivyoshuka alikuwa amekaa kwenye mkao wa utayari. Lakini kwa sababu
Liwalo na liwe.
kama anavyokuambia sisi tulikuwa vijana, yule bwana tulimchangamkia hapa. Tulimpa za kishikaji
Mlimbutua.
vizuri, za kishikaji, za kishikaji, lakini yeye alikuwa binafsi za kishikaji katika kuwekana sawa.
Ai. Afu alikuwa mwenyewe akachezea makofi kumkumbusha bwana, hii ni njia, sio barabara.
Bwana, hii sio barabara, unatakiwa ukipita uwatizame watu, sio watu wakutizame wewe. Sasa katika kuwekana sawa, si unajua katika kuwekana sawa, kwa yule alikatwa wenge kidogo. Baada ya kukatwa wenge yule bwana akatokea jirani wa makazi yale yale ambaye kumbe yeye ni polisi.
Hey. Nani huyo?
Tusimtaje jina, haitopendeza.
Nilikuwa wapi mimi? Au nilikuwa shule?
Kili hata mama alikuwepo pale.
Okay.
Atakuwa anakumbuka hiyo. Kina Salma pale majirani. Kuna mama Fazila anaitwa pale pembeni, mama anauzauza kuku nini pale, mama yetu mama Fazila ikakuza watoto wengi.
Maarufu sana Kawe ya.
Yule mama bana kokote alipo huko bana, Mwenyezi Mungu ampe afya bora. Mama yule pia alikuwepo, na yule pia ndo alikuwa ametuplease sisi. Baada ya kuja yule askari moja kwa moja alituface sisi na kusema sisi tunakosea,
Kwa nini mmechukua sheria mkononi?
na alikuwa sahihi.
Sasa wakati anasema sisi tumekosea, tayari tulishakosewa.
Mm. Alafu alikuwa kiburi.
Alafu anayetuambia sisi tumekosea, umri wake na wetu unafanana. Kwa hiyo tukaona na yeye pia anatukosea.
Okay. Okay. Ah.
Sijui unajua ujana.
Hatari.
Na hapo ndo changamoto ilipoanza. Kwa sababu yeye baada ya kusema sisi tunakosea, na sisi tukataka kumuonyesha yeye hatukosei. Kwa sababu alikuja akavua mkanda akataka kuanza kuchapa kati ya sisi tuliokuwepo pale ambaye tulikuwa tunagombana na yule bodaboda.
Askari huyo.
Na pia hakuja akiwa amevaa mavazi, kavaa kama sisi, tukiangalia maumbile rafiki tukasema huyu kijana tu labda bodaboda boy, na yeye pia kaona mwenzie tunamuonea.
Tunamudu.
Basi yule bwana kweli bana, vijana wakamchangamkia na yeye pia.
Wewe, nilikuwa wapi? Ah. Hivi kuna vitu hata haifai kusimuliwa jamani.
Basi yule bwana wakati anachangamkiwa na vijana, mimi niliamini yule hana makosa. Nikamface yule kumwambia acheni,
Mm. Mm.
acheni, mnachokifanya sio rafiki. Lakini hawakutaka kunisikiliza. Na wakati nawaambia acheni, mnachokifanya sio rafiki, yule ninayemtetea akasema na wewe umo.
Mm. Mm. Acha bana.
Polisi sasa.
Ah. Lakini kama ni polisi na alikuwa anataka amani, kwa nini avue mkanda?
Lakini pia hakujitambulisha kwamba yeye ni askari. Yeye alifika tu
Mm. Na utambulisho uende na vitambulisho.
ili awe na sahihi, sisi tuweze kuamini.
Yeah.
Unajua vijana ni ngumu kuamini.
Eh. Mm.
Alafu vijana pia ni waoga.
Mm.
Kuna muda akiona una mavazi anaamini hapana, hapa navunja sheria.
Mm. Mm. Ana stop.
Lakini akiona tu kijana wa umri wake, hata kama hamtofikia huko, lakini atakujibu, bado atakujibu tu, atakuvunjia ile heshima.
Alafu na wewe unakuja spidi. Mm.
Ili akuheshimu, either atokee mtu amwambie huyu ni fulani, usifanye hivyo utakosea.
Mm.
Ukifanya hivyo baadaye itakuwa hivi, hivyo haifai.
Mm.
Acha. Ni rahisi mtu kuelewa. Lakini sio yeye afike aseme acheni hichi mnachofanya sasa hii. Wakati sisi tayari tulishakosewa, inakuja ile we nani?
We nani? We nani?
Sasa wakati watu wanamuattack, mimi nawaambia wale muacheni, na watuliza hawa, ananiambia na wewe umo.
Yeah. Ai. Wewe tena umekiwasha tena, tena unakituliza afu wana wanakwambia na wewe umo. Haiwezekani, tumeanza pamoja, inakuwaje unatugeuka tena?
Yule polisi bana akaniambia na mimi nimo, lakini mimi nikasema sasa kama nimo, hii ishakuwa kesi.
Mm. Mm. Ngoja niwe nimo kabisa. Mm.
Basi hapo ndo kweli nikawemo.
Kachangamka na wewe. Mkamchangamkia askari wa watu.
Alhamdulillah, Mungu kwanza alinusuru na pia isitokee tena, kwa sababu kwanza sio vyema kupigana au kugombana.
Mm. Mm.
Vijana toa tu ile huyu ni nani, huyu nani, kwa nini tu tunagombana?
Mm. Mm.
Lakini pia ili tusigombane ni lazima tuwe tunaelewana. Kwa mimi nafikiri tulishindwa kuelewana, ndio maana tatizo likawa kubwa. Na ule polisi baada ya sisi sasa kuwa tumepishana kauli na kuingiana maungoni, yeye akabidi akatoe taarifa kituoni kwamba bana alikutana na vijana wakampiga na kumuibia.
He, kesi imekuwa nyingine.
Hawezi kwenda kusema yeye kapigwa, na yeye amekwenda kule kwa mujibu ana wanapigwaje na vijana.
Ah, ah, ah. Eh. Nani askari?
Kwa yeye akabidi akatoe ripoti sasa, bwana nimekutana na vijana wamenifanyia fujo, wamenipiga, lakini wameniibia.
Ah. Subiri kwanza, mlienda polisi?
Basi
Mlikamatwa?
tulikamatwa, lakini ilichukua muda.
Okay.
Na sio tulikamatwa, tulikamatwa watu wawili, mmoja hakuhusika wala hakuwepo, ila kwa sababu walikuwa wanamfananisha na mimi, rafiki yangu mmoja anaitwa Benzema Meki,
Mm. Ai. Yupo kwanza.
yupo hana tatizo kabisa.
Okay, okay.
Meki bana alikamatwa yeye, alipigwa na polisi na akapelekwa polisi, wakaja kugundua sio yeye, kwa sababu tulikuwa tuna style sawa za nywele, unajua vile mara nyingi tunavyo dress vile watu tunafanana, yani wanasema ndio.
Mm. Mm. Yeah. Nakumbuka. Yeah. Yeah.
Ndo huyu.
Ndo huyu.
Kwa wale pia walijua ndo yeye.
Alikuwa bado na tattoo zile.
Anazo kipindi hicho.
Ai, wakasema huyu kashindikana kabisa huyu.
Sio nyingi lakini anazo. Akaamini ndo mimi. Basi bana akamkamata, lakini yeye alipewa dhamana. Mimi ikawa nyumbani kila siku wanakuja polisi asubuhi, wanakuja polisi mchana, wanakuja polisi usiku.
Shifti.
Wanamtafuta nani? Wanamtafuta Chicharito.
Mtaani sasa Chicha anatafutwa, Chicha anatafutwa.
Chicharito anatafutwa, Chinko anatafutwa. Kwa hiyo ukiwa sehemu unapigwa, Chinko uko wapi? Niko sehemu fulani. Ah, wamekuja 7 leo. Usije. Naambia Sasa ndo nakuwa danki danki no position tena.
Hapo wakati huo uko wapi? Mwananyamala, Kinondoni, kwa washikaji.
Kinondoni wapi vile tena mitunda sasa. Sasa unajua ukishakuwa kipindi kile ukiwa kijana mkorofi mkorofi uwe na mitunda. Vijana sasa hivi wanakufanya ukorofi, mitunda hawana, anaenda kwa shangazi, anaenda kwa mama mdogo.
Ai.
Sasa hivi wewe umekosea jamii inayokufahamu afu unaenda kwa mama yako mdogo. Jamii si inakuja kwa mama mdogo. Maki kwa mama mdogo si ajabu.
Hautaki kueleweka.
Sasa ndugu wewe na mitunda tunasema.
Watu wanahisi uko Magomeni kumbe uko zako Posta.
Kilwa posta hapa. Opo Kilwa time hiyo bana.
Ilo muda huo unavua samaki.
Kivinje kwa Kilwa visiwani.
Noma sana. Ah.
Una kitu utakula hata mkunga na ugali.
Walikuja wakakukamata.
Hapana, ilichukua muda. Mi family kanipa hadi hela niondoke, nisionekane kwa sababu natafutwa. Nikachukua tena, nilipewa pesa mimi, akapewa pesa na rafiki yangu ambaye tunatafutwa anaitwa Dula Amiri Tauda.
Nampata.
Mshikaji wangu sana Tauda. Toa Doto Magola. Huyo na mimi tulipewa hela usiku tukaambiwa bwana safirini. Sisi tukasema sawa tunasafiri. Tukasafiri lakini hatukuchukua round kwa sababu siku kama 6 mbele week tuseme ilikuwa inakuja kwa Idi. Sisi tukasema hatuwezi kula Idi,
Mbwinde.
haiwezekani.
Tunarudi mjini, watoto mjini mjini.
Tukarudi na tuka enjoy holiday, lakini pia sasa tulichokosea tulipita ile sehemu ya kule kule tulipofanya ule msala.
Wamerudi.
Taarifa tena.
Mchaka mchaka tena.
Yaani hiyo siku tulopita na ndio siku hiyo hiyo mambo yakaharibika. Tukafuatwa na polisi nyumbani. Mimi nilifanikiwa kukamatwa, lakini rafiki yangu hakukamatwa ila alijificha ndani kwetu. Na mimi tena ndo nilimwambia ingia ndani polisi.
Na wakati unakamata huku kutoa hiyo siri kwamba kuna mwenzangu yuko
Sijasema, na nikafika mpaka polisi. Na polisi wakanichukulia maelezo, wakamuomba wakaomba niwapeleke kwa Tauda ambaye ni Dula Amiri.
kweli, maisha ya kweli.
Nikamwambia Dula Amiri mfateni kwao. Kwao hampajui. Wewe ndo rafiki yako? Nikamwambia ndio namfahamu, ni rafiki yangu. Kwetu hapa, kwao hapa. Mlipo nikamata, nendeni pale pale kaulizeni kwa kina Dula wapi mtaonyeshwa. Sasa we mjeuri. Sasa msala zaidi ulikuja baada ya kufika kituoni, wakawa wananichapa sasa mikanda.
Oh.
Ulimpiga polisi wewe sio nini, wewe mjeuri. Kwanza tulikuwa tunajua huyo Chinko ndo nani, tukajua bonge la mtu.
Kumbe hamna kitu.
Kumbe Chinko ndo wewe. Mapolisi sasa wanaona mimi brother man, kipindi kile tena hamna ile useme utapaka super black, nywele brown brown, basi wanasema wewe brother man, wewe ndo unasumbua watu, tunakuja usiku na mchana.
Eti kumbe Chiko ndo wewe. Brownie. Au walijua Tiger.
Ushaona bana.
Okay.
Basi bana pale nikabidi nipewe simu nimpigie Dula Amiri. Sasa cha kwanza kabisa nikasema hapa mimi simpigii Dula Amiri. Mimi hapa napiga simu kutoa taarifa kwa familia yangu kwamba mimi nipo kituo, kwa sababu wao kumbuka wanajua mimi sipo.
Cha polisi. Ukafanya vice versa.
Wanajua mimi nimesafiri na pesa washanipa.
Shakupa.
Na rafiki yangu pia pesa ya nauli na ya kula, na kwenye changamoto pia semeni.
Mpige simu.
Mtihani ukawa hapo, nitawaambia. Na polisi wanalazimisha nimpigie simu Dula. Nikamwambia Tauda, nipeni simu. Namba ya sister yangu Madam Zeana nilikuwa nayo, sister yangu wa kwanza ndo Zeana. Namba yake ninayo kichwani. Na hicho kipindi nakumbuka mimi nilikuwa situmii simu. Niliwahi kukaa miaka 2 bila kutumia simu. Nafikiri ndo kipindi kile. Nilipewa simu nikapiga. Simu imeita ikapokelewa. Hello? Hello, salamu alaikum, salam. Mi Mohamed bana. Niambie, nipo Kawe nimekamatwa. Nikakata simu. Polisi wakanichapa tena. Huyu ndo Dula, tunakwambia mpige. Nikamwambia hapana.
Sema ulikuwa mtukutu sana mwanangu.
Nikamwambia no, so utukutu, lazima uwe mjanja. Sasa wao wanataka Dula, wanamtaka Dula.
Sema sasa hakukuwa na njia ya familia yako kujua uko wapi. Hiyo ndio ilikuwa njia pekee.
Lazima niwaambie. Wangeambiwa na jamii, lakini kwa nini waambiwe na jamii? Ripoti najitolea mwenyewe, ina maana ufikiri wangu unatakiwa uwe una uharaka. Hapa nipo kwenye matatizo. Kwa matatizo yangu mtu ndo aeleze.
Muda hautoshi.
Mimi ndo natakiwa niseme.
Na watu wanajua mimi siko hata Kawe.
Kwa hiyo nikisema mwenyewe itakuwa ni rahisi watu kuamini ni kweli, tofauti ya kusema mtu, kwa sababu mimi nilishawaambia watu sipo. Basi bana, wakaniweka selo, ilichukua kama nusu saa dakika 45 akaja sister. Alikuja yeye na pacha wangu huyo nakwambia Nasra. Alafu akaja na rafiki wa sister yangu pia anaitwa Hoza. Mpaka kituo cha polisi cha Kawe.
Okay.
Fika kituo cha polisi cha Kawe, mimi sasa ikabidi nining'inie polisi, kuna vidirisha vile, nikaning'inia juu.
Wakuone.
Rafiki zangu sasa wameniinua hivi, nikamuita pacha, pacha, akaniangalia kwenye vidirisha lakini hanioni kwa sababu vidirisha vina ukungu hivi.
Wakakubebea hapo juu.
Nikamwambia mimi sijaiba wala siwezi kuiba, huyo tumempiga tu. Sister akawa ananijibu, polisi bana, ukiongea wewe ulokuja kumuona mtuhumiwa, ukiongea na mtuhumiwa bila ridhaa yao ni kosa. Kwa sasa madam kibao kikamgeukia yeye sasa, sister, wewe unaongea na mtuhumiwa, inabidi uingie ndani.
Kwa nini unaongea mtu umeruhusiwa na nani?
Akamwambia we kaka usinichanganye. Sasa naye kashavurugwa kwa sababu mimi ananipenda.
Na kwenu mna shari bwana. Ai.
Yule sasa ananipenda, ananiaminia, akasema we kaka kwanza usinichanganye, huyo kwanza hajafanya chochote. Sasa sister akawa akaja juu. Basi tena mimi nikawa nishatoa report kwa namna ile ya dirishani kwamba sijaiba, nyie tufanyeni utaratibu wa kunipatia dhamana, kwa sababu kwanza kuiba sio taratibu zangu.
Yeah.
Na hata wao walimwambia yule mpelelezi, tupe sababu ya huyu kuwa hapa.
Yeah, wanajua
Kwa hiyo huyu alimpiga polisi, akasema basi kama kumpiga ni sawa, lakini sio kaiba nini simu.
sio kuiba. Lakini kama amepigwa kuna sababu gani ya kupigwa?
Na sasa hawezi kwenda kusema hivyo yeye mwanzo, kumbuka atasemaje nimepigwa.
Polisi anapigwaje kizembe? Na kwa sababu yeye ametangulia.
Vijana ndo sisi tukija pale unasema umepigwa na hao.
Yeah. Inawezekanaje?
Basi ule msala maadamu akasema bwana, kwa sababu pia amekosea, hamna kumtoa, mwacheni alale. Kwa alichokifanya yeye akaniletea tu vyakula, majuice, machips nini vile, kuku kuku.
Okay. Ukaenjoy.
Selo una enjoy. Wali enjoy wale wenzangu ambao labda wana kesi za muda mrefu.
Wewe unataka kutoka.
Mimi shida yangu niende nje.
Ushapazoea.
Mtu mwingine anajua kabisa bana, hapa ushahidi wangu haujakamilika, upelelezi, kwa hiyo mimi nataka sana. Kwa wewe ulioingia unatamani kwenda nje kwa muda huo, au unaamini kesi yangu sio ya kuniweka ndani muda mrefu, inakuwa ni ngumu kufurahi kwa muda ule.
Yeah.
Utafurahi ukishakuwa unachukuliwa maelezo.
Akili yako kwanza haiko hapo.
Sio sehemu rafiki kwanza, huwezi kuwa mjanja ukafurahi kukaa pale. Mjanja anafurahi kwamba umenileta lakini nimewahi kutoka. Basi mimi nililala pale. Kesho yake asubuhi kumbe alitolewa maelekezo, bana huyu msimtoe. Nilitakiwa nitoke, lakini akasema msimtoe. Ila asubuhi mtoe. Kwa asubuhi bana nikaamshwa.
Selo ni kuzuri kwa kijana ambaye hajawahi kukaa selo.
Hamna selo nzuri. Selo sio nzuri. Wala hamna selo.
Mimi sijawahi kukaa selo, ila nishawahi kumpeleka mtu polisi. Alifanya vurugu na mwili wangu, alifanya vurugu kwenye familia yangu. Ilimtesa, akakaa selo wiki nzima. Wazazi walikuja kupiga magoti nyumbani. Anyway, natamani kujua kule ndani kukoje.
Hamna chochote. Ni sehemu tu plain, basi sakafu chini, mkilala safi.
Iko open? Baridi, mbu kama ambavyo tunasikia.
Na hata ukilala wewe nafikiri utalalia chupa ya maji.
What?
Ndio mto.
Ah, okay, kwa kichwani. Kwa mule ndani kuna chupa za maji.
Si wewe pia unapewa maji unywe, ya kunywa unaletewa.
Oh.
Kwa hiyo sasa kama mjanja, ina maana ukinywa maji chupa utupi. Unabaki nayo, unaamini baadaye hii nitaweka shingoni, nitalala.
Ah.
Kwa hiyo hapawezi kuwa pazuri, pagumu.
Pagumu kweli. Mbu ni kama wote kweli.
Lakini sasa tunaye mbu kama wote, ila sasa
Ah, hakuna utaratibu wa kupuliza dawa?
hamna, ila kibishi sasa kuna namna tunafanya ili ifike dawa.
Mnafanyaje? Okay. Mnafanyaje?
Utaratibu.
Tupe utaratibu, vitu vinaendaje?
Mazungumzo tu.
Na askari. Anyway, thanks so much. Maisha ya kweli yamekuwa maisha ya kweli kweli, tumepiga story hapo. Nadhani sasa tuende kwenye swali lingine.
Kuna tatizo. Je, ni kweli ni kawaida kila mwanaume Je, nilikuwa nataka nisome kwanza kawaida alafu nilisome vizuri.
Soma kwa nguvu bwana.
Je, ni kweli ni Kawaida kila mwanaume ana tamaa?
Yaani ni kawaida ni wanaume bwana tumeambiwa kutamani. Hiyo inahalalishwa vipi jamani?
Naomba ninywe maji.
Okay. Maswali au nadhani pia twende chap chap kwa ajili ya muda. Yeah.
Swali linasema, je, ni kweli wanaume
Nimeumbwa na tamaa.
je, ni kweli ni kawaida kila mwanaume ana tamaa? Ni kweli. Inategemea tamaa ya nini sasa?
Vyovyote.
Si tumeumbwa kutamani.
Mwanamke kwa mara ya kwanza unamtamani, unampenda. Be really.
Mara nyingi huwaga tunaanza kutamani. Japokuwa matamanio yale yanakuwa yamelenga kwenye kupenda, lakini kwanza yanaanzaga matamanio.
The way alivyo.
Alafu akishakuwa karibu ndio unasema sasa huyu nampenda. Huyu nimemtamani. Huyu bana nitapita tu. Ndio maana
Ni kipi ambacho kinakubakiza kwa mwanamke? Kama ilikuwa ni tamaa, baada ya hapo mkaishi hata wiki moja, wiki mbili, hata mwezi, miezi mingapi? Nini ambacho kinaendelea kukubakisha pale kama kweli ulikuwa na tamaa?
mimi nafikiri watu wengi wanakuwa wanapata watu sahihi au watu wengi ambao wanabaki kwa wanawake ambao wamekutana nao kwenye mahusiano ni wale watu ambao hawakutegemea aina ya wanawake waliokutana nao. Anaweza akaamini huyu mimi ananifaa nikiwa tu naenda naye sehemu, lakini akimpa ule ukaribu, attitudes unakuta zimeendana.
Tabia, energy inakuwa ngumu.
Kwa sasa anatokaje? Na hamkeri, hamkosei, anamheshimu. Kwa anajikuta sasa bwana mimi ndo huyu.
Nimefika.
Kwa kumbe malengo yale yalianza tu vile, ila dhumuni limekuja kutimia baada ya kuwa karibu.
Kukaa karibu na mtu ukawa unaona vitu vingi sana. Okay.
Sahihi kabisa. Shukrani. Unapohisi kuonewa huwa unafanya nini kuwa sawa? Ninapohisi kuonewa huwa nafanya nini kuwa sawa?
Yeah, yani hapa mimi nimeonewa. Ni Mungu peke yake ndo anajua ukweli ni nini hapa. Wewe unafanya nini?
Mimi kwanza kabisa binafsi yangu nikihisi nimefanyiwa dhulma ya nafsi, kwani kunungunika kwa nafsi kwangu. Kuonewa sio lazima upigwe. Kuonewa sio lazima uwe hujafanya, yani uwe kuonewa sio lazima mtu awe anakunyanyasa kwa vitendo. Ila kuna sehemu mtu anaweza akapeleka tu ujumbe, ule bwana kafanya hivi hivi hivi, ukahisi da,
Kusingiziwa.
huyu amenionea sana, kanisingizia hivi hivi hivi.
Amenionea.
Sasa mara nyingi mimi nikihisi nimeonewa na nafsi yangu ikikasirika sana, kwanza kabisa mara nyingi nitakunywa maji ya kunywa.
Ya kutosha.
Maji nitakunywa lakini kwa mafundo. Fundo la kwanza, la pili na la tatu. Alafu nitaenda kuoga, hata kama nimetoka kuoga. Baada ya hapo nitalala. Nikiamka nafikiria kuwa yule ni mwanadamu tu, kaumbwa kukosea, kwa hiyo anapaswa kukosea. Na kuaga sina tena ile kitu kunikaa rohoni.
Du. Okay, nimejifunza kitu. Kwa sababu mimi ni mtu ambaye nahifadhi sana vitu.
Hapaswi
Yaani mimi nahifadhi. Nimejifunza kuachilia, naona nimeshindwa. So, nitajaribu hicho ambacho umeniambia.
kuwa hiyo.
Na wengine wote ambao wana shida kama yangu, inaweza ikasaidia. Tujaribu ya.